Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalo bin Casanova na hii ni Bongo Trendy TV. Leo tuna story tofauti kidogo. Tumeona Kudo Boys wakitamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii, TikTok pamoja na Instagram, au sio? Wakiwa katika graduation wakimuuliza Jaffe, mbona haujatokea na sisi tunamaliza. Sasa hawa ni wakazi wa mkoani Geita. Wamefunga safari. Tunafahamu Geita ni mkoa mbali kabisa, au sio? Unakaribia baadhi ya mipaka ya nchi fulani fulani. Sasa wamekuja Dar es Salaam. Kuna maswali mengi. Wamemea Dar es Salaam moja kwa moja. Bongo Trend tuna jawabu lako na niko nao hapa. Upande wangu wa kulia niko na Kunze.
Yeah. Kunze namna hiyo.
Sawa, upande wangu wa kushoto niko na
Doi.
nani?
Doi.
Do AK Kudo. Kudo, mbona kama umenuna hivi Kudo bwana? Dar es Salaam ndio au da ngumba baada ya kuja tumeona dai ina ugumu fulani hivi eh.
Hali ya hewa tu tofauti.
Hali ya Dar es Salaam ikoje?
Nzito nzito.
Okay.
Yeah.
So kule mkoani Geita kuna baridi kidogo.
Sana.
Okay. Sawa. Kunze, shwari.
Safi tu.
Kunze, umeonekana wewe sio mtu ambaye unaongea sana kwenye baadhi ile baada ya ile clip yenu kusambaa sana, ukuonekana unaongea sana wewe. Baada ya kufanya tangazo watu akasema, "Hey, kumbe Kunze naye anaongea bwana." Ile tangazo kama mpo sehemu fulani hivi mmeshikashika mifupa mifupa nini, sio ni hospitali pale na nini. Wewe jinsi ulivyo ni mpole tu.
Mimi kawaida yangu hiyo kwamba ni mpole. Sema ile kwenye ile clip sikuwa nimejiandaa.
Okay.
Yeah, sikuwa nimejiandaa, nilikuwa nimejiandaa ni yule pale.
Okay.
Kwa kawaida tu.
Okay, sawa. Sisi tunafahamu kama Kunze kwa sababu bwana Kudo pale alikuita Kunze bwana, au sio? Kuhusu Jaffe ni bibi mkubwa amependeza. Jina lako halisi ni nani ambalo ile wazazi wamekubariki kabisa?
Kulwa Lazaro Kulwa.
Hivyo Kulwa Lazaro ndio jina ambalo liandikishwa shuleni.
Yeah.
Okay, sawa. Na huyu ni Doto Lazaro.
Yes.
Okay. Sawa. Ninyi mmemaliza form 4
Yeah, tumemaliza form 4 mwaka jana.
mwaka jana?
2020.
Na shule gani ambayo mlikuwa mmemaliza nyinyi form 4?
Alunze sekondari pale.
Lunze Sekondari.
Yeah.
Mkoani Geita.
Mkoani Geita.
Wilaya gani?
Wilaya Bukombe.
Wilaya ya Bukombe. Nice one. Shule yenu ya msingi mmesomea shule gani nyinyi? Shule ya msingi yani primary school.
Mzee Uyovu.
Okay. Sawa. Kwa nyinyi ni watu ambao mmezaliwa pale Geita na mmelelewa Geita kabisa.
Yeah.
Okay.
Sio kwamba kwenye kuzaliwa hatujazaliwa hapo, tumezaliwa Mwanza.
Ah, Mwanza.
Kule ndio chimbuko. Kusema huko tulikuja kama yani tulipita tu ndo kusoma, baadaye maisha yetu tunaendelea hivyo.
Kwa hiyo nyumbani ni Mwanza.
Yeah.
Geita mlienda kusoma.
Tulienda kama kusoma tu.
Mlikuwa boarding?
Ilikuwa serikali.
Ah, okay. Sawa, nini kwenda na kurudi?
Ile day wanaita day.
Day.
Yeah.
Umbali wake uko vipi umbali wake?
Kwa mazingira sisi tulipokuwa ilikuwa ni karibu tu. Ilikuwa ni karibu na shule. Kwa tulikuwa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi.
Sawa. Na shule ambayo mmesoma nyinyi ni ya private ama serikali?
Ya government.
Ya government. Okay. Sawa. Mama yenu tulimuona kwenye ile clip. Watu wengi wanatamani kujua. Mama anafanya kazi gani yeye?
Kwa mama yeye ni mjasiriamali wa kawaida tu. Kazi ndogo ndogo za hoteli anapiga kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ndio kazi ya mama.
Anafanya kazi tofauti tofauti, hoteli tofauti tofauti tu. Yeah.
Sawa. Mama na baba wanakaa pamoja? Yaani as a family mnaishi pamoja.
Yes. Ndio.
Sawa. Kwenye ile clip baba pia hakuonekana, mbona mlimtaja Jaffe peke yake na baba pia hakuwepo? Hatukumwona katika ile clip ama baba alikuja siku hiyo?
Kwa ile clip baba hakuwepo. Kwa hiyo aliokuwepo hapo wa kwanza ilikuwa ni mama. Kwa ndo maana alionekana tu mama, baba yeye alichelewa.
Okay. Sawa. Jaffe ni nani?
Blaza yetu.
Jaffe ni mazenu?
Blaza.
Ah, Jaffe ni brother yenu. Brother yenu kivipi? Hebu tuelezee hapa labda kwenu nyinyi mmezaliwa ngapi nini na Jaffe ni mtu wangapi kwenu kuzaliwa?
Yeye ni wa pili.
Wa pili. Wa kwanza ni nani?
Kuna binti anaitwa Upendo.
Upendo. Okay. Sawa. Jaffe anakaa wapi labda Jaffe? Jaffe.
Jafet ya.
Jaffe. Okay. Jaffe anakaa wapi?
Jafet tunakaa naye huko kwenye Lunze, tulikuwa tunakaa naye Lunze. Kamalizia pale pale, sema yeye alipomaliza shule akapangiwa Dar es Salaam kwenye chuoni.
Okay, yeye alisoma form 5 na form 6.
Alichagua moja kwa moja chuo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo ndio Jaffe. Kwa hiyo Jaffe hakuwepo siku hiyo. Okay. Na ile clip mlijirekodi nyinyi wawili, wewe na ndugu yako. Nani ile clip aliisambaza labda mpaka sisi tukaiona kwenye mitandao?
Kwa bwana, ile clip ukiangalia mwanzoni, Yaani kwa sababu Jaffa kutokea alikuja kama mbadala yake ambaye alikuwa kama rafiki yake. Kwa hiyo tulirekodi kupitia ile simu yake ya yule rafiki yake na brother zangu ambao alikuwa anasoma wote chuo. Kwa hiyo alivyokuja tukarekodi ili kupelekea aliko. Nahisi atakuwa ndo yeye mwenyewe aliposti. Maya.
Okay. Mwanzoni wakati ile clip inapostiwa inatembea, mlichukia kwa nini ameposti ile clip?
Hamna, hawezi hatukuchukia. Hatuchukulia tu ni kitu cha kawaida tu, mtu anaposti, anajisikia hivyo. Hatukuchukia.
Sawa. Na ile gradu ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa ngapi ama ilifanyika mwaka huu? Maana ile clip sisi tumeona mwaka huu kwenye mwezi wa 3 hivi, mwishoni mwishoni mpaka mwezi wa 4 nafikiri, katika miezi hii miwili. Ile clip ndio imeweza kutembea. Gradu mlifanya muda gani nyinyi, labda mwezi wa ngapi mlifanya gradu?
Grad ilikuwa kama mwezi wa ulikuwa kama wa 10.
Mwaka jana.
Ya mwaka jana, mwezi wa 11 mtihani. Kwa hiyo ilikuwa ni kabla ya mtihani. Tukafanya gradu, then after tukamalizia na mtihani, tukamalizia hivyo.
Okay, sawa. Na ile clip kwa mara ya kwanza aliposti lini? Rafiki yake Jaffe. Kama mna kumbukumbu.
Sijui. Sijui, yani sijui, kifupi sijui.
Okay. Sawa. Haukuwa na smartphone kwa kipindi hicho?
Ilikuwepo lakini sasa yani sijui hata.
Au haukuwa na namba yake?
Sijui hata, yani nilikuwa mimi sio mpenzi sana wa kuingia na milimi kwenye social media.
Okay. Sawa, wewe sio mpenzi wangu katika social media. Sawa, ndio ile clip imetembea kwa mara ya kwanza, umeona clip imetembea kweli kweli, imekuwa viral, watu wanawafahamu. Hebu niambie hisia zako zilikuwa ziko vipi? Ulimind ama ulifurahi unaona fresh bana? Mimi mwenyewe natamani siku moja Tanzania wanifahamu, wanione nimekuwa maarufu, vile hivi na vile.
Bwana nilichukulia kwa furaha unavyosema. Chukulia kwa furaha kwa sababu sikutegemea. Sababu ile clip tulienda yani tulispecify kwa mtu mmoja. Lakini suddenly tunaona kwamba yani Watanzania wakaichukulia yote kwa pamoja. Wakaichukulia kinamna ya utofauti, wakafurahi, unaona, kwa sababu si nature yetu ilikuwa kama ya comedy. Kwa hiyo tulifanya vile kama comedy, lakini ikachukuliwa Watanzania wakaiona, basi tulifurahi
Okay.
nao.
Okay, sawa. Kauli ambayo inatamba sasa hivi ni kwamba oya Jaffe, Jaffe mwanangu umezingua bwana. Kuna mchezaji mmoja wa timu ya Dar es Salaam Young Africa, Faridi Musa, alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akamwambia, waambie mjomba, sisi tushamaliza bwana. Uliweza kuona hiyo post alipost pale Faridi Musa?
Niliambiwa tu lakini sikuiona.
Kuiona. Mimi nataka nikuoneshe Faridi Musa aliposti hiyo post. Na wakati Faridi Musa anakuambia, watu wanakuambia bwana Faridi Musa amepost ile kauli yako bwana, sisi ndo tunamaliza mjomba. Ulijisikiaje wewe kama wewe, yani Kudo kama Kudo, maana Kudo ndo ulionekana pale mjanja mjanja, umeshika kamera mbele nini?
Mimi nataka nikutana naye tu nimpongeze.
Mpongeze Faridi Musa. Kwa sababu gani umpongeze Faridi Musa?
Kwa kurespect tunachokifanya.
Okay. Sawa. Huyu ni Faridi Musa. Kwenye ile clip wewe ulionekana ndo mjanja mjanja nini, umeshika pale kinywaji nini, umekunywa, kwanza kutaka kuongea. Kwanza alikuwa anatabasamu nini, anafurahi nini. Oh, bimaza nini ile? Ile clip imekujengea labda tukuona kwamba nini ni mchakalamu sana, mjanja mjanja nini. Yaani mtu fulani hivi mtundu mtundu.
Hamna, siwezi kutafasiri hivyo. Lakini kwa watu walivyoona ni hivyo.
Okay. Sawa. Ile clip imetembea zaidi. Kwako wewe, kitu gani ambacho labda imewaingizia ile clip mpaka hivi sasa mnavyoviona?
Kitu ambacho imetuingizia ni kuwa na watu wengi kututazama, kutufuatilia, kutujua zaidi zaidi ya pale, kutaka interview na sisi, kutusapoti hivyo.
Soma hii posti. Na nani kaposti?
Na Faridi Musa, waambie sisi ndo tunamaliza mjomba, huyu Jaffe. Nakubali.
Huyu ni mchezaji wa Yanga. Ulitegemea siku moja kuona mchezaji kama huyo Yanga anapata tena comments 694 kutumia kauli yenu nyinyi? Ulitegemea siku moja katika maisha yako dreams zile nini?
Hapana.
Okay.
Ni kitu cha surprise. Kwa hiyo tunazidi kushukuru kwa Tanzania, kama wachezaji wakubwa wakubwa kama hawa wanajitokeza kuonyesha support yao. Ya, na wengine waendelee kutupa support kwa namna moja ama nyingine. Ya, sisi tuna
Okay, sawa.
Sawa, sisi tumeona kwenye clip watu wanatamani kujua maisha yenu kule mkoani Geita, Mwanza yako vipi? Mama ni mjasiriamali, labda wanatamani kujua life expectation yao, expect yenu kwamba familia yenu iko vipi? Ni familia ambayo inaweza kwa support kila kitu ama ni familia ambayo leo tumepata kesho tumekosa?
Bwana, familia yetu ipo kawaida. Mungu anajalia, leo umepata kama ulivyosema, kesho hivyo umekosa. Sio kwamba labda ina kipato kikubwa, labda ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo hivyo tu familia yetu ni ya kawaida. Mungu anajalia, tunaendelea kuishi hivyo.
Okay. Sawa. Bana Kudo, mimi nafahamu kwenye kila kitu kuna challenge. Ishakutokea nyinyi watu wale wadharau tu kwa sababu jinsi ambavyo nyinyi mlivyo nini, unajua? Yaani watu fulani hivi wale wa crush kwamba bana nyinyi hamwezi kufika kitu fulani bana, yani kwa dharau. Mshakutana na changamoto kwenu nyinyi?
Nyingi mno, zipo changamoto hazikosi.
Okay. Sawa. Ni moment gani mtu alikudharau ukasema nikija kutoboa mimi nitakuonyesha? Isha kutokea kumwekea mtu nadhiri kwamba nikitoboa tu mimi nakuonyesha mimi ni nani?
Si kweli. Na Mungu akijua unawaza hilo hawezi akakuweka kwenye hiyo nafasi unayoitaka.
Sure.
Kweli.
So tumefunzwa kusamehe.
Yes, tumefunzwa kusamehe.
So unawasamehe watu wote ambao wamekukosea.
Nawasamehe tu. Kwa nao si wanaongea tu ya maisha. Hayawezi yakakuua, yakakutoboa toboa, unaongea, wanaongea yanapitia hivi au yasikilizi. Ukiyasikiliza hapo ndo yanakuumiza, lakini kama ukiyafanya kama ni moja ya mapito ya maisha yako hawezi akakusumbua.
Sawa. Ile hali ya watu kuwadharau jinsi ulivyo kama Kunze mshikaji wangu hapa. Isha siku moja kukatisha tamaa ndoto zako na katika maisha yako, yani kukatisha tamaa ukachukia hata jinsi ambavyo umezaliwa nini, ukatamani hata siku moja kwa nini ni mambo labda hivyo, unajua? Usha kufikia kwenye hisia hizo katika maisha yako? Kwa jinsi ambavyo watu wanawadharau nini vile.
Kiasi chake, sio kivile kwamba nilifikiria sana, lakini nilikuwa najipa moyo kwa sababu ndio mipango ya Mungu, huwezi ukajipangia. Nilikuwa najipa imani hivyo hivyo kwamba kuna ingine zaidi yetu. Kuna ingine zaidi yetu, kwa hiyo ukifanya comparison na wao unajikuta wewe ubaki tu mshukuru Mungu kwa ulivyokuwa. Yeah.
Sawa. Ile clip baada ya kutegemea sawa kutembea na imetembea. Kuna watu ambao walikuwa na wadharau sasa hivi wanawaheshimu nyinyi kama Kudo Boys.
Yeah, wapo, wapo. Sana wapo tu, tena wengi tu.
Walikuwa na wadharau kweli kweli, yani mlikuwa mnaona sio kitu nini.
Yaani sana tu wengi, yani kiasi kwamba ni siri yetu tu. Yeah, siri yetu wapo.
Ni moment gani ambayo mtu alikudharau ukaenda kumhadisia mama au baba, bana mama sisi tumezaliwa kwa sababu sisi tumezaliwa hivi, watu wanatudharau. Isha kutokea hizo mambo zikawa ni kubwa kabisa kiasi kwamba mpaka mkashirikisha wazazi ile mama atakulia nini hivi na vile.
Hapana. Ni vidogo vidogo tu, vidogo vidogo hivi vinatokea basi na vimaliza tu kwamba waache tu. Kwamba waache hawajui walitendalo, sio kwamba mpaka ikawa kesi sasa. Na sometimes hata wazazi na wao wanaliona labda mnapokuwa mnapita wote.
Turudi katika masomo. Nyinyi mlisoma shuleni. Wewe wakati mnasoma shuleni masomo gani ambayo ulikuwa unayapenda sana yani kuyafuatilia ile kuyasoma?
Science, masomo ya science.
Wewe umechukua mchepuko wa science?
Yeah.
Okay. Kudo umechukua mchepuko gani shuleni?
Ya haki.
Arts. Ugumu sasa uko wapi kwamba nyinyi mapacha wawili, mmoja akajikanya science, mmoja akajikanya arts. Kitu gani ambacho kilikushawishi uende arts?
Nilipenda tu, maisha ni kuchagua.
Kwa kuchagua kwenda arts. Okay, sawa. Wanasemaga arts ni kombe fulani hivi nyepesi nyepesi. Kwa kweli imekaaje? Unaamini kwamba arts ni kombe nyepesi?
Ni nyepesi ukipambana, inaweza ikawa hati, lakini usipopambana itakugaragaza.
Okay, sawa. Somo gani ambalo lilikuwa linakuvutia sana darasani kwenye mchepuko wako wa arts, mchepuko wa sanaa?
Kiswahili na English
Kiswahili na English.
na historia.
Okay, sawa. Kwa kweli Kudo, yani ni Kunze. Kwenye masomo ambayo ulikuwa unapenda sana ile kushawishi uipende science, sasa ndo tunaipenda science kweli kweli.
Yeah, so
Somo gani ambalo lilikuwa limekushawishi sana kuipenda science?
basic mathematics.
Sio kabisa basics mathematics.
Yani hapo.
Okay. Sawa, nataka tuimbe table kwa muda mfupi.
Yani table yote.
So yote bwana, nitakavyokuuliza na utasema 9 mara 2.
18.
9 mara 7.
63.
Okay. 9 mara 4.
36.
Okay. Hiyo ya 9 au sio? Tuhamie table ya 3 au sio? 3 mara 4.
12.
3 mara 8.
24.
Una kama unajifikiria sana hivi.
24 zinarudi.
Okay, sawa. Hivi kwa nini infrastructure inatumika kwenye pharmacy?
Kwenye pharmacy infrastructure.
Kwa nini inatumika kwenye science?
Kwenye science akusafirishia ni raw materials.
Kumbe miundombinu inatumika kwenye kusafishia vitu. Miundombinu, maana infrastructure ni miundombinu shehe wangu. Nimesoma science bana. Kwa miundombinu infrastructure inatumika kwenye science kumbe.
Inatumika.
Ah, kweli ah, kwanza.
Ina infrastructure. Sasa wewe usiwe na infrastructure, miundombinu. Miundombinu imebeba vitu vingi.
Umesema inatumika kwenye kusafisha nini bwana?
Nimesema raw materials.
Raw material.
Kwa mfano
Okay, sawa. Okay, sawa. Kwa inatumika pia.
Inatumika bila barabara huwezi ukapitisha medicine nini na vitu vingine.
Okay. Nice one. Mwanangu tumepiga arts au sio? Nice one. New colonialism au sio? Nini kwa Kiswahili tunasemaje? Maana ndo topic ya mwisho kwenye form 4 pale kwenye history. New colonialism.
Si utawala
New colonialism.
koloni.
New colonialism maana yake yaani itafsiri tu ile new colonialism.
Utawala nani, yes.
Utawala nini?
Utawala wa kikoloni.
So koloni mambo sasa.
Ndivyo vyote ni sawa, yaani vyote na vyote na kifungo cha miezi 2 vyote humo.
Okay. Sawa, mimi na swali lako la mwisho. Wewe sikuimbishi table. Umesema unapenda history au sio? Sawa. Na English au sio? Past tense ya go inakuwaje? Go.
Past tense went.
Went. Nice one. Basi nipe definition ya neno history, history. Ni define history.
So is the study of past, of present and past event.
Nice one. Vizuri bwana. Sasa mimi na mimi una kipaji, kila mtu Mungu ampa kipaji au sio? Kwako wewe. Una kipaji gani?
Mimi kipaji cha uchoraji.
Unajua kuchora kweli? Na kuna kazi umezifanya za kuchora?
Yeah.
Okay. Sawa. Na Kudo tumekuona unaimba kwanza. Uko na wana nini unaimba pale studio? Ulikuwa unaambia si ndio mtoto si nini nini nini, ukawa unashika moyo kabisa, unapiga koti jeusi, koti la jeans. Uongo kweli?
Ukweli.
Okay, sawa. Kwa hiyo unaimba.
Nani?
Okay, sawa. Na msanii gani ambaye anakuvutia kwenye kazi zake? Yaani sio shabiki. Ni msanii gani ambaye ngoma zake unazipenda sana kuzisikiliza na zina kuinspire wewe kufanya vizuri kwenye uimbaji?
Marioo.
Marioo. Ngoma gani ya Marioo ambayo unaikubali wewe?
Amon.
Hebu tuimbie Mia Amor, kwa sababu unaimba usidanganye, na tuko live. Sisi huyu tuko live hapa, maana Tanzania wanaangalia. Hebu tuimbie kidogo.
Anajaribu lakini siwezi sana.
Sawa, tuimbie Marioo, pengine anaweza akatuingiza studio pale akatusani kwenye Bad Nation. Unajua Marioo ana label sasa hivi.
Analebwa.
Bad Nation ana label.
Nakubali.
Atuimbie Mi Amor.
Hakuna mwingine
Ai.
kwenye masikio yangu, hakuna mwingine kumwona kwenye macho yangu, ni wewe ni bebe, nishushe mabani, ningeke ningeke.
Hani. We. Hani. Hey.
Ama uko faster.
So naona nilivotia. Basi tuendelee. Basi tuamishe nyimbo nyingine. Hiyo umeikalili hiyo. Hebu nyingine tuimbie, tuaminishe kwamba kweli unaimba. Hiyo umeikalili hiyo.
Kwa kuwa sijatoa kabisa nyimbo, siwezi
Basi tutupe nyimbo yako wewe ambayo umeitunga. Ghetto wasema nikipelekwa tu studio mwanangu Mondi lazima nipe collab. Au Harmonize lazima nipe collab Alikiba.
sijatunga sana, nime
Yoyote ambayo umeitunga basi tupe freestyle.
remix tu.
Sawa, tupe remix.
Mwanangu uko mkavu. Remix.
Tupe remix.
Wimbo wa Harmonize.
Sawa, tupe remix ngoma ya Harmonize.
Wimbo unaitwa nimesahau kidogo I say.
Basi uimbe tu, hatutaki si jina la nyimbo, hebu imba tu hiyo nyimbo.
I wanna pay my fees, I wanna be high, I wanna struggle in myself, I'm a dragonfly. I wanna be a rich, I wanna pay my fees, I wanna say oh yes, I wanna marry my home, I wanna jiggy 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 Beyonce, I wanna a baby kane oche gonna say, I wanna imetosha hiyo.
Ah, kwa mwanangu kumbe ungenge umekaa Uingereza mwingi.
Tunajaribu tu.
Nice. Bwana unamsikia? Kudo anaimba kweli kweli. Na maana hata idea kuimba una kabisa.
Uongo, mimi sina hizo.
Sawa, mimi nimekuwa nimevaa 4, yani first of all time, kabla ya yote. Wewe ni shabiki wa Diamond?
Yeah.
Kwa mfano hapo tumekuja Diamond. Msanii gani ambaye unataka ukutane naye wewe unafikiri kukutana naye unaweza ukamuonyesha juu ya kipaji chako labda, na umesema umechora. Ushawahi kumchora Diamond pengine? Na kwa nini labda umevaa t-shirt ya 4?
Yeah.
Umeshawahi kumchora Diamond?
Yeah.
Picha yake ipo?
Ipo nyumbani.
Hebu ipige picha hapo ipost kwenye Kudo Boys page pale tuione.
Poa poa.
Nice one. Kwa nini Diamond unamkubali?
Namkubali tu kwa sababu kuna baadhi ya mimba ananigusa.
Okay.
Baadhi.
Ngoma gani Diamond ambayo inakugusa sana?
Ya kitambo sana.
Hebu tutajie hii ngoma.
Kilala la salama. Hivyo yani.
Kumbatia picha.
Hizo sasa picha, kumbatia nguo na mengine machakachaka.
Okay. Hii t-shirt umeipata wapi hapo? Maana kwa mujibu ambao tunao, ili walipata watu ambao waliinventiwa pale na kwenye event yenyewe hamkuwepo, pengine mkopo mkoani Geita. Ulipataje pataje hii t-shirt?
Sasa nanili Mchaga Boy alikuja.
Ukamwambia bana mimi ni bless mwanangu.
Sio kwamba nilimwambia. Alikuja nazo nini Diamond Platnumz alikuwa ametuzawadia.
Au kwa ilitoka from kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Sawa. Nice. Wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao siku moja natamani kufanya kazi na Diamond.
Yeah.
Okay. Sawa. Pengine hauoni kwamba umeamua kuweka wazi mapenzi yako kwa Diamond, huoni kama kuna wasanii wengine labda wanakushabikia nini na nini, unaamua karibu kumweka wazi kwamba Diamond nini?
Wote nashabikia. Sema tu the most ni huyu basi.
Okay.
Wote nashabikia hiyo.
Okay. Sawa, nice. Kibongo bongo kuna timu za mpira. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba. Simba.
Mnyama.
Sako hapo.
Wewe Sako.
Yani mi Sako, Kaisha Chota Chama, Lali Bwali ya Soft Touch.
Wote tukiwachanganya tunamtoa Kunze.
Yani wote wanaingia kwenye kunzi, kunzi inakuwa hivi.
Sawa.
Inanenepa.
Okay. Mwanangu wewe mzee wa wapi? Mzee wa kutetema. Hebu tetema kama Feston Mayele.
Wana Jangwani, wana
Tetema basi tuone kama tetema, kama kweli mwanajango lazima uteteme.
First one number choose Young Africa wana Dar es Salaam. Tunadondoka tali fulani hivi tunadondoka pale dabi hatari sana.
Dabi ya FA hiyo.
Lazima akae, lazima akae huyo muone.
Ile pena tuliona ile Mayele.
Sana tu. Sana nilicheki.
Ilikuwaje Mayele? Mbona kama akatuangusha hivi?
Amna. Sasa unajua kupambana ndio hivyo. Hivyo yani.
Okay. Sawa. Tumekupa hela wamie Simba. Unaamia kweli wewe?
Kuhamia Simba yani kwa sababu gani labda?
Sasa wewe sio kwa comedian bwana, umekuwa brand na nini. Kwa hiyo tunataka uhamie Simba kutupa hamasa hamasa ni za mashabiki.
Kwani nikiwa pale Jangwani da Young Africa number one choice, siwezi kunani.
Okay. Ndio deal limekuja Msimbazi sasa, deal ndio limekuja, deal limekufuata.
Taenda muone, si bladi moja ataenda.
Wow, utaenda?
Yeah, taenda.
Nice one. Wapata. Sawa. Okay, labda natamani kumuoa hela kizushi. Na nice. Ya mwisho, mali ya mwisho. Okay, sawa. Akaunti utazitaja. Okay, sawa. Bana, msanii gani ambaye hakika ambao unatamani atoje kumuoa? Ni mtu ambaye funguka from your heart, from the beginning, at my heart au in my heart au kwa, yani kwa moyo wako, but tuseme yani ndani ya moyo wako, in my heart nini? Msanii gani ambaye unatamani wa kike hapa akikaa karibu na kwanza namna hii kama hiyo unatamani umuoe?
Bwana.
Sema ukweli, sema ukweli mkaelewa
Ninge au ni muoe kabisa.
ungemuoa au umuoe? Yaani kivyovyote vile lazima unatamani umuoe. Taja yani msanii wetu wa kike ambaye anakuvutia.
Anaona pale wengi wengi. Na nili huyu nini huyu? Huyu nani? Huyu nanili huyu mzuri mzuri, huyu mzuri kuliko wote nani?
Na mzuri kuliko wote, unamjua mzuri kuliko wote kwenye moyo wako.
Huyu mzuri kuliko wote huyu. Jina limenipotea. Lakini namjua ni mzuri kuliko wote tu.
Basi mwingine ukimtoa ambaye umemsahau. Kuna option B, option B lazima iwepo. Ndio maana kuna science na arts.
Yaani nimemkalili huyo ila sasa jina tayari.
Okay, sawa. Na kwako Kudo.
Au ndo betri haiwaki bila tochi haiwaki bila betri mbili.
Hivyo yani inabaki sheria ile ile.
Okay, sawa. Sawa, ni star gani ambayo wanatuvutia?
Huwezi ukatembea peku chooni.
Okay. Ah, sasa sio kweli bwana. Kuna watu wanatembea peku bwana. Hapo tudanganye. Viko vyoo vya kutembea peku.
Nani mpoto au nani?
Kwa mbona unaanza kwenda chooni peku?
Sasa ndo nauliza sasa, huwezi ukatembea peku chooni. Kwa hiyo inabaki ile ile sheria.
Okay. Okay.
Kaza kaza. Vunga.
Nice one. Bwana, mimi tumepiga stori za kutosha. Sasa simu ndo hii hapa. Nataka utuambie kwamba oe, mimi natazama Bongo Trendy bwana. Jaffe, mbona hujaja kufanyiwa interview na Bongo Trendy au sio? Na ikisema kamera hapa, safari hii Kunze zamu yako kuongea. Ila aliongea Jaffe. Sawa. Cheka, tunaenda kwenye Snapchat au sio? Au Snap mtumii wanangu?
Mambo snap snap good.
Eh?
Good.
Snap nyie mtumii? Tunatumia au sio?
Tunatumia hiyo.
Tunatumiaga au sio? Tunaweka filter, ngoja tusafishe kamera kidogo hapa. Shika mic. Au nishike mic mimi?
Kawaida.
Sawa, utabinya hapa katikati kwa nguvu, usipaachie.
Okay.
Utabinya katikati kwa nguvu. Ah, sasa huko imegeuka kamera. Achana nayo, tugeuzie huko. Geuza kwa kamera. Binya katikati kwa nguvu. Poa kudo. Mehe. Binya kwa nguvu, nyosha mkono hapa. Ah, mwambie Jaffe tunafanya interview na Bongo Trendy.
Wajafi. Wakati huu tunafanyiwa ya interview na Bongo TV hapa Bongo Trendy mwanangu, ya Bongo Trendy.
Ndio.
Umemcheki mwanangu Kunze hapa hivi. Nakubali sana. Kwa nini mwanangu unazidi kutisha? Utokei mwanangu. Hivyo.
Mwambie Kunze haonekani bwana. Mbona kama Kunze haonekani?
Mwanangu Kunze haonekani.
Eh, Kunze mbona haonekani?
Wasiwasi tu, mbona mimi nimo.
Nice one. Bwana, mimi nakushukuru kwa time yenu, labda chochote ambacho mnaweza kushare na Tanzania, lakini pia kuwapata kwenye social networks zenu nini? Mic hiyo hapo. And then utampasia Mwanakude au sio? Ah, jimalizeni wazee wangu.
Bwana, sisi tunapatikana upande wa Instagram. Instagram tunapatikana kwa official Kudo Boys, lakini upande wa YouTube tunapatikana Kudo Boys Entertainment. So big up sana na wakubali sana, muendelee pale mtufollow, ya mzidi kusubscribe. Chao.
Bongo Trendy TV.